Tukirudi katika kaunti ya Nairobi ni kwamba vikao vya tume ya IEBC vya kusikiza malalamishi yaliyowasilishwa dhidi ya baadhi ya wawaniaji katika nyadhifa mbalimbali vinaendelea katika mahakama ya Milimani, na sasa tunajumuika naye Ben Kirui ambaye amekuwa akifuatilia vikao hivyo. Kirui, kama unatupata, mambo yako vipi katika eneo hilo na ni kesi ngapi ambazo zimeweza kusikizwa hadi kufikia sasa na zimesalia ngapi, na undani wa baadhi ya zile ambazo zimeweza kuwasilishwa ni upi?
Naam, Hassan, kutoka kotini ni kwamba ni siku ya saba ya vikao vya kamati ya kusuluhisha mizozo ya wagombea ya IEBC hii leo, ikiwa ni zamu ya baadhi tu ya wale wagombea au waniaji ambao wamefika hapa, ikiwemo Reuben Kigame, mwaniaji wa urais, na vile vile Walter Mongare wa chama cha Umoja Summit na Daktari Ekuru Aukot wa chama cha Third Way Alliance. Hivi sasa ikibainika kwamba ama Mongare akijipata taabani ama kujaribu tu kuelezea jinsi alipata cheti chake cha degree wakati akiambiwa kwamba hakuweza kuhitimu au hakuwasilisha cheti cha degree. Hivyo kesi hiyo itaweza kusikizwa tarehe 19 Juni. Hiyo ni siku ambayo kamati itaamua iwapo ataendelea kuwania au la. Vile vile Reuben Kigame akiambiwa kwamba wakati wa kuwasilisha stakabadhi zake ilipitwa na wakati, wakili wake Hamino akisema kwamba watu ama ikizingatiwa kwamba yeye ni baadhi ya wale ambao wanaishi na ulemavu wa kuona apatiwe fursa ya kuweza kugombea kiti cha urais. Vile vile uamuzi wa kesi yake itaweza kusikizwa ama kutolewa tarehe 19. Ni baadhi tu ya malalamishi mengi ambayo yamekuwa hapa, ikiwemo ile ya wabunge, na ninao mawakili hawa wa mbunge ama anayewania kiti cha ubunge wa Marakwet Magharibi, ambaye nitamkaribisha tu niweze kusikia kutoka kwao wameambiwa nini pale au kesi yao imefikia wapi hadi sasa.
My name is Cheboi. I represent Wakili Timothy Toroitich, who is vying for the position of Member of National Assembly, Marakwet West. There is a complaint filed by one of the former members of parliament. His name is David Sudi. And this complaint came for hearing today before the dispute committee. And unfortunately, the complainant did not turn up for the second time. This made the committee summon him and directed that he must be present in person to prosecute his complaint. Otherwise, if he fails to appear today by 3 p.m., his complaint will be dismissed. So I would want to also have my client and good friend to say a few words regarding the same.
Okay, thank you. Now, there is a matter that we are facing in court. Someone has moved to this committee to say that the symbol I used, the independent candidate symbol that I used, resembles that of an organization. So, unfortunately, the complainant has been taking us round circles. The other day he had a lawyer. Today, another lawyer has filed another notice of appointment. Yet the complainant himself has not turned up in court. Now, the court has ordered that the complainant appears in person at 3 p.m. today, or in the alternative, the matter will be dismissed. Now, it is unfortunate that some of these complainants are filing frivolous, vexatious, null and their cases are null and void. So it's unfortunate, but since we want justice to be served, we shall be patient. We shall wait till 3 p.m. so that the matter can be heard and determined.
Naam, shukran sana. Ni baadhi tu ya kesi ambazo zinatarajiwa kusikizwa mchana wa leo, ikiwemo pia vile vile ile ya Daktari Ekuru Aukot ambapo inadaiwa kwamba ama malalamishi yake ni kwamba Hakufikisha sahihi kutoka kwa wafuasi wake ambayo inahitajika ili kusajiliwa kama mgombeaji wa urais. Ni pia kesi ambayo uamuzi wake utatolewa hii leo saa 2 kamili. Hassan.
Naam, shukran sana Ben Kirui.